Yaani nimesikia tu kesi juujuu. Kwa imekuwaje umempiga mumeo na mchepuko wake baada ya kuwafumania? Wewe dada yake Mandonga eti?
Yaani mwenyekiti, labda nikwambie mimi sio mkorofi. Mimi labda unichokoze utaona ujinga wangu uko wapi. Yaani nimewafumania alafu wanajifanya eti hawajaniona. Nimewachakaza, nimewavuruga, nimewapiga vizuri. Mimi yani sitaki hadi ujinga mimi.
Yaani wajisifia kabisa kujikuta bondia, wewe si mtu mzima wenyewe mpaka kwenye kizazi eh? Yaani badala wenda uje ushitaki mume wako nakuja kushitaki. Alafu wewe mwanamke mshenzi kweli. Umeshinda kuchagua sehemu ya kupiga, umeenda kuchagua uso tu. Kwa si mume wako, si mchepuko wake, umewapiga mume wako kaja hapa sura imemvimba kama kaangukiwa na kabati. Hivyo mwanamke una mshipa mmoja eti?
Mwenyekiti, hebu niambie hapo umenitia nini eh? Sikupewa mume nichangie na mtaa mzima. Tena twafa, sitaki nikuvunjie heshima mwenyekiti, twafa, twafa kabisa.
Eti twafa twafa ya nyoko. Nitakulamba kofi upinduke figo.
Unilambe tulambane jamani, mbona kesi zinataka kufatana?
Kesi gani zinataka kufatana eh? Tena unikome wewe kibwengo, mimi sio mume wako eh? Sawa, umesikiliza wewe mwana kujisaidia stationari mchambia basha. Mimi sio mume wako. Unataka kuifanyaje serikali?
Babu mimi sipendagi maneno mengi eh. Tutoke nje tupute mchanga, tudundane, tuvurugane, tuone kati ya mimi na wewe mwakilishi wa serikali nani bora.
Nani apigane na wewe kijike dume? Mimi na kifafa cha akili eti? Tena tena una bahati sana safari wiki hii nina dozi. Nina diripu mbili mbili kila wiki. Wiki hii nina diripu mbili mbili. Una bahati. La sivyo leo ungeona cha moto wewe mbuzi.
Ah, babu yache niondoke zangu, hamna cha maana hapa. Na nitamdunda mpaka akome. Subiri kupokea kesi ya pili.
Na ukamwambia katafuta ofisi ya kwenda kushitaki. Tangu asubuhi nasuluhisha kesi yenu. Nyewe wapumbavu nini mmenilipa? Si bora mkauane mkasuluhishane huko mbinguni.